Leo asubuhi huko Chato, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ameapishwa kuwa waziri mpya wa Katiba na Sheria na Rais John Pombe Magufuli. Na baada ya uapisho kuisha, Mheshimiwa Rais amefunguka vitu vingi kuhusiana na ugonjwa wa corona. Namnukuu Mheshimiwa Rais anasema, ugonjwa mpya unapoingia watu huwa na uoga. Ukimwi ulipoingia kupitia Kagera, ilikuwa ukikutana na mtu mwenye ukimwi unamkwepa. Kulikuwa na surua wakati naingia, ukiwa na surua hakuna anayekuja kukutazama. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania ugonjwa huu utapita, tupunguze hofu. Na akaongezea na kusema, Waziri Mwigulu Nchemba, nimekuapisha hapa, uende mkacheki vizuri maabara inayohusika na upimaji wa corona, kuna vitu vingi haviko sawa. Kulikuwa kila siku ni positive positive. Namshukuru sana katibu mkuu mpya. Tulifanya mambo kadhaa ili kujua ubora wa maabara, tukapeleka sampuli za wanyama, ndege na vitu vingine bila wao kujua. Tukazipa majina ya watu. Tumepeleka sampuli ya mbuzi akawa positive, kondoo negative, mapapai nayo positive. Maana yake mbuzi, mapapai yote na corona. Kama tumepeleka sampuli za wanyama zinakutwa positive, inawezekana wafanyakazi wa maabara wanatumika na mabeberu. Kama mapapai, mbuzi yana corona, WHO wanapaswa kufanya kazi kubwa ya ziada kwa hili linalotokea. Lazima kuna watu wameambiwa wana corona wakati hawana. Mbuzi awe na corona, fenesi liwe na corona, ndege kware awe na corona. Lazima tujiulize, inawezekana kuna kitu fulani hakijaeleweka Tanzania na hata duniani hakijaeleweka. Natoa wito wana sayansi nchi nyingine wachukue sampuli za wanyama, ukute na yoyote na yoyote wataamini nachosema. Kwa hiyo natoa wito kwa Watanzania tusiogope, tuchape kazi. Wanasiasa waache kutumia corona kuleta maneno maneno. Wanasema nifunge Dar es Salaam, sifungi, nishasema. Nafikiria kuruhusu watu waangalie hata kwenye TV, maana sijaona wachezaji wenye corona, labda mazoezi yanasaidia. Tuache kutishana, tusitishane. Kama sampuli maabara inasema papai na fenesi na corona, inawezekana papai lingekuwa na masikio lingeoza kwa uoga. Waziri Nchemba akachunguze, inawezekana hivi vifaa vimetengenezwa kwamba vikipima watu 30 anayefuata na corona. Tuwe makini na hata na hivi vifaa vinavyotoka nje.